2018. Hii ni Planta Media.
Kuzunguka zunguka na kujua dondoo za ligi ya Uingereza. Sasa tunataka tujue dondoo za ligi ya Italia, na pia nimekuletea dondoo sita ambazo itafanya ligi ya Italia uione ligi bora ambayo Juve ana contain pia. Namba 1, Juve. Juve amemfunga AC Milan 4-0, na pia Juve alimfunga Napoli Snevo. Napoli alishindwa kupata matokeo mwenyewe. Na pia Juve ameshachukua ligi ya Italia Scudetto, ana pointi 92, na pia Napoli ana pointi 85, na pia imemfanya Juve achukue Scudetto. Namba 2, tabia za Juve kuchukua wachezaji timu pinzani. Juve anapochukua timu pinzani inaboa kwa sababu anakuwa tayari yeye ndo man of league. Kwa muda wote anapochukua wachezaji wazuri katika timu pinzani, anazofisha timu pinzani, anachukua ligi. Kwa mfano, mchezaji wa Napoli mwaka jana alikuwa Higuain. Higuain aliperform sana, akachukua mchezaji bora wa Napoli na akashindwa kuchukua ligi. Waliwasumbua sana Juve mwaka jana na pia wakashindwa kuchukua ligi. Mchezaji wa pili Bananche ambaye huyo toka Fiorentina, ni mchezaji ambaye alikuwa mchezaji mzuri, karakta zake anafanana na Dybala. Ni mchezaji ambaye alicheza kwa miaka 8 Fiorentina, na pia baada ya kumsajili alisajili kimya kimya. Fiorentina alivyojua wakamkamata kocha wao, wakasema kwamba nani alomsajili, nani alimuuza mchezaji huyu kimya kimya. Na pia kitu ambacho kina la tatu inafanya Serie A inaonekana sio ligi bora, inaboa kwa sababu katika miaka 10 ya Serie A Juve kachukua mara 6, AC Milan kachukua mara 2, na Inter Milan kachukua mara 2 katika miaka 10 mfululizo. Juve anaboa kwa sababu ana muda mwingi anachukua nafasi. Inter namba 4, top 4. Timu ambazo zinaweza top 4 moja kwa moja, Juve ina pointi 92 na pia ishaingia isha qualify kwenda top 4, na pia Napoli wa pointi 88, 85 ambao nao washa perform kwenda top 4, na pia Roma wana pointi 76 ambao washa perform kwenda top 4. Je, nafasi ya 4 na ya 5 ambao ni Inter na Lazio ambao wana pointi 71 Lazio na pointi 69 kwa Inter. Na mechi zimebakia 2 ambazo za kuamua nani aende nani abaki. Na pia top 4 mwaka huu imefanya timu kubwa zote zile ligi 4 kubwa kuingia timu 4 moja kwa moja bila kuqualify, na timu 2 za Europa moja kwa moja bila kuqualify. Na pia sasa mechi zimebakia 2 ambazo Inter anatakiwa ashinde na Lazio anatakiwa ashinde aingie top 4. Namba 5, makocha. Napoli. Maurizio Sarri. Maurizio Sarri ni kocha mzuri ambaye anazijua vipaji, anafanya vipaji vinakuwa. Kwa mfano, Mario Callejon alikuwa Madrid, alishindwa kuperform, mwisho siku akaja Napoli akaperform, sasa hivi anafanya kazi nzuri. Martin amefanya kazi nzuri kutoka kwao huko Belgium, akafanya kazi nzuri, akaletwa pale Napoli akafanya kazi nzuri. Insigne naye ni mchezaji bora, anafanya sasa hivi timu kubwa zinamgombania. Maurizio Sarri amemfanya Insigne amekuwa mchezaji mzuri. Na pia kapteni wao ambao Hamis Kamskichi ambaye amekuwa kapteni mzuri, amefanya timu yao ina perform. Kocha wa pili Di Francesco. Di Francesco amekuwa kocha mzuri wa Inter, wa Roma. Amekuwa kocha wa Roma ambaye anaifanya Roma inakuwa mafanikio. Kwa mfano, Roma imepiga comeback 2 kwa Chelsea 3, ikampiga Barcelona 3. Kwa hiyo hata mechi ya Liverpool ilikuwa inaweza kupita wakati wa finali, kwa sababu ni kocha ambaye anajua mbinu, anajua jinsi ya kutoa wachezaji, anajua jinsi ya kufanya kitu, jinsi ya kuzalisha wachezaji na jinsi ya kuhudumia wachezaji na jinsi ya iwe timu nzuri. Kwa mfano, kocha wao alikubali kumwacha Francesco Totti. Francesco Totti alikuwa ni mchezaji mzuri, ni kapteni mzuri, lakini alikuwa tayari ameshindwa kutembea na timu. Kwa mfano Dalot. Dalot amekuwa kapteni ambaye ana miaka 35. Ni mtu ambaye anaweza kutembea na timu, anaweza kuifanya timu, akaifanya timu ikawa pamoja na akaifanya timu iweze kushambulia pamoja, na ni mchezaji ambaye anaifanya timu, yeye ni kapteni mzuri ambaye timu bila yeye haiwezi kutembea. Yeye ndio remote ya timu. Na kocha wa tatu Gattuso. Gattuso toka achukue timu ya AC Milan, japo amefunga goli 4 na Juve na amekuwa kocha ambaye amefikisha timu nzuri na ana wakati mzuri wa kuingia Europa. Kati mara kwanza ilikuwa inashika nafasi ya 8, ilikuwa shindwa kwenda Europa, na pia katika mechi mfululizo 4 mfululizo za ligi ameshinda mechi 2, amefungwa mechi 1 na amesuluhu mechi 1. Inaonyesha kwamba huyu ni kocha mzuri ambaye mtarajiwa mwakani wale watu wa Roma, watu wa AC Milan wanategemea timu yao mwakani itakuwa timu kubwa na timu ambayo ina watu wakubwa na timu ambayo itaperform vizuri katika mashindano ya Europa. Kocha wa nne, Spalletti. Huyu ni kocha mkubwa ambaye wa Italia ambaye watu wanamjua sana Spalletti. Spalletti ni kocha ambaye amefanya timu ya Inter iwe timu nzuri. Kwa mfano usajili wake aliyomsajili, amesajili kina Batigol ambao wanafanya timu yao inafanya vizuri, na pia timu yake amechukua vipaji, kwa mfano kama Icardi. Icardi alikuwa mchezaji wa kawaida, lakini sasa hivi ana perform, ni mchezaji ambaye anaweza kaamua mechi, ni mchezaji mzuri. Na pia huyu ni kocha ambaye anapenda sana kuchukua vipaji vyake kutoka chini, na ndio maana Italia msimu huu, ndio maana timu ya taifa ya msimu huu ilikuwa ni timu ambayo ina vipaji vingi, lakini vilishindwa kufanywa, vile vipaji havishindwa kutekelezwa. Mwisho wa siku kocha wao alishindwa kupeleka timu ya taifa finali kwenye kombe la dunia kwa sababu alishindwa kutumia vile vipaji vilikuwepo. Kina Scolari walifanya timu hii vipaji vitoke, lakini wakashindwa kuifikisha wakati wake iwe timu nzuri. Kwa mfano kocha wao alikubali kumwacha Francesco Totti. Francesco Totti alikuwa ni mchezaji mzuri, ni kapteni mzuri, lakini alikuwa tayari ameshindwa kutembea na timu. Kwa mfano Dalot amekuwa kapteni ambaye ana miaka 35. Ni mtu ambaye anaweza kutembea na timu, anaweza kuifanya timu, akaifanya timu ikawa pamoja na akaifanya timu iweze kushambulia pamoja, na ni mchezaji ambaye anaifanya timu, yeye ni kapteni mzuri ambaye timu bila yeye haiwezi kutembea. Yeye ndio remote ya timu. Na kocha wa tatu, Gattuso. Gattuso toka achukue timu ya AC Milan, japo amefunga goli 4 na Juve na amekuwa kocha ambaye amefikisha timu nzuri na ana wakati mzuri wa kuingia Europa. Kati mara kwanza ilikuwa inashika nafasi ya 8, ilikuwa shindwa kwenda Europa, na pia katika mechi mfululizo 4 mfululizo za ligi ameshinda mechi 2, amefungwa mechi 1 na amesuluhu mechi 1. Inaonyesha kwamba huyu ni kocha mzuri ambaye mtarajiwa mwakani wale watu wa Roma, watu wa AC Milan wanategemea timu yao mwakani itakuwa timu kubwa na timu ambayo ina watu wakubwa na timu ambayo itaperform vizuri katika mashindano ya Europa. Kocha wa nne, Spalletti. Huyu ni kocha mkubwa ambaye wa Italia ambaye watu wanamjua sana Spalletti. Spalletti ni kocha ambaye amefanya timu ya Inter iwe timu nzuri. Kwa mfano usajili wake aliyomsajili, amesajili kina Batigol ambao wanafanya timu yao inafanya vizuri, na pia timu yake amechukua vipaji, kwa mfano kama Icardi. Icardi alikuwa mchezaji wa kawaida, lakini sasa hivi ana perform, ni mchezaji ambaye anaweza kaamua mechi, ni mchezaji mzuri. Na pia huyu ni kocha ambaye anapenda sana kuchukua vipaji vyake kutoka chini, na ndio maana Italia msimu huu, ndio maana timu ya taifa ya msimu huu ilikuwa ni timu ambayo ina vipaji vingi, lakini vilishindwa kufanywa, vile vipaji havishindwa kutekelezwa. Mwisho wa siku kocha wao alishindwa kupeleka timu ya taifa finali kwenye kombe la dunia kwa sababu alishindwa kutumia vile vipaji vilikuwepo. Kina Scolari walifanya timu hii vipaji vitoke, lakini wakashindwa kuifikisha wakati wake.